Set your mind on things above katika somo la kwanza. La pili anasema by the transformation of your mind, the renewal of your mind, ili mafikira yetu yaweze kubadilishwa vile ambavyo unafikiria. Hilo ni kusema kwamba sio kwamba uwe na mafikira mpya. It is the same mind but transformed. Amen. Renewed. Dead in the earthly things and setting your mind on things above. Kwa hivyo sio kitu rahisi, nimekuja kuhubiri kitu ngumu, hata mimi inanishinda. Amen. Kwa hiyo mimi na nyinyi tuko katika hii safari ya kubadilisha mafikira yetu. Bwana asifiwe sana. But I want to say this, that when you talk about liberation, it is simply setting someone free. Ni kuweka mtu huru, mtu ambaye amefungwa na minyororo ya mafikira ya dunia hii, kumuweka uhuru ili aweze kufikiria tofauti. Kwa sababu dunia hii kuna vile inavyofikiria. Jana nilisikiza mwimbaji mmoja, nilikuwa nauliza mke wangu sijui kama huyu ni secular ama ni anasema anataka apewe pesa sababu hata kwenda Mugithi ni pesa. Na aliposema Mugithi nikajua basi huyu ni secular, eh? Sababu watu wa Kristo hawaendi Mugithi hapa Casablanca. Inaitwa Casablanca kama inaitwa nini? Inaitwaje? Kani? Hiyo. Haendi Mugithi hapo. Kwa hivyo hiyo ni mafikira yake. Na mnapoangalia waimbaji wetu hata wa nchi hii wetu ya Kenya, wale wanaimba nyimbo za Kikristo, wakiongea juu ya shida, wengi wao huwa kwa shamba wanalima. Mnaiona hiyo? Alafu wakibarikiwa anaingia kwa gari. Ni mafikira. Na hiyo ni mafikira ya dunia hii kwamba kubarikiwa ni kujaza magari hapa katika hii parking, ama ni kuacha kulima, ama kuacha kutaabika kule Gishagi uje Ruaka. That's the mind of people. Why the greatest slavery is the slavery of the mind. Mtu akiweza kushika mafikira yako, aishike mateka, amekwisha kushika. And that is why we convince people. Kuconvince mtu ni kushika mafikira yake ya kufuate. Kwa hivyo ukisha shika mateka mafikira ya mtu, umekwisha shika huyo mtu. Na unapoangalia katika nchi yetu ya Kenya sasa, kuna politicians wanazunguka kila pahali katika nchi hii yetu, na kazi yao ni kuongea na mdomo ili washike sisi mateka katika mafikira yao. Are we together? Sababu ukisha shika mtu mafikira yake, you are good. Are we together? Now, ni kwa nini Paulo akiongelesha Wakolosai na Wakorintho anaongea kuhusu kuwekwa huru kwa mafikira? Because as a man thinketh, so they are. Na kulikuwa na PowerPoint, mliipata? Media House. Kazi yenu ni kuangalia mhubiri. Sasa tuko hapa. Mko nayo PowerPoint? Niliwatumia na nafanya kazi ngumu sana kutengeneza hizo vitu, kwa hivyo mkiweka ni mzuri. Kama vile mafikira yako iko, hivyo ndivyo ulivyo. As a man thinketh, so he is. So we here are product of our thinking. Wewe ni matokeo ya mafikira yako. Hiyo ni kusema kwamba unavyojifikiria wewe, hivyo ndivyo ulivyo. Hata kama unaweza kuwa vingine, ni vile ambavyo utakavyobadilisha vile unavyofikiria. Na ndiposa Albert Einstein akasema, we cannot solve our problems with the same thinking that we used to create them. Mnasikia hiyo? Lazima tuwe na a different way of thinking. Mafikira tofauti. Number 2, Paulo anataka tubadilike katika mafikira yetu ili tuwe na mafikira ya wastani. That is what we call being sober in our thinking. Kwa sababu kuna vile mtu anaweza kujifikiria, naona huyu mtu mafikira yake sio sober. For example, mimi ni mtu wa miaka 50 plus. Nikianza kufikiria kama mtu wa miaka 25, niko na shida ya kuwa sober. Mama wa miaka 70 na ako hapa anatengenezwa huku huku na anakaribu kukunjuliwa, sijui kama kuna kitu kama hiyo, anapakwa foundation, inaitwa foundation.
na ingine ya juu ili arudi awe msichana wa miaka 30, mafikira yake sio sober. Sababu maisha yake ya kuwa na sauti na uso huo ishapita. So you can tell that this woman is not sober. Ama mimi ninavyoruka, wale vijana walikuwa hapa, hata kama hawakuruka, I was surprised. Hata hawakuimba, walikuwa na wimbo iko pale, you know? They even wondering why were you even called here? That is them. Lakini kama wangeamua waruke, kuruka kwao sio kama kwangu ama sio kama kwa mtu wa miaka 70, au sio? Unless wako na shida ya mafikira. So once you deal with someone's mind, you have dealt with them. Praise the Lord. And that's why wrong thinking affects your mental health. Are we together? Mimi najiuliza siku hizi ni kwa nini wakati nilipokuwa nakuwa hatukuwa na challenge ya mafikira kama leo? Because each and every family or community has many people going through mental health issues. Au sio? Si kama ni mimi naona hivyo. Karibuni wale wanakuja. Haya, karibuni, karibuni. Tunaongea juu ya liberation of the mind. Niliwaambia ni saa 8:30. Haya. Now, we have a challenge of mental health today. Sio ni kwa sababu watu wamekuwa na shida sana, ni kwa sababu ya vile watu wanavyofikiria. Mimi nikaa kwa nyumba yangu nifikirie kwamba mke wangu anichukia, hata vile ameniangalia na miwani ni kama hanitaki, na jana vile alipika chakula ikakuwa na chumvi nyingi, ni hanitaki hapa, na hata leo aliamka na hakunipikia chai. Naongeza hiyo mafikira, naongeza hiyo yote, ikienda hivyo inanifanya niwe na challenge ya mafikira yangu. What is wrong is not her, it is my way of thinking. Amen? Henry Ford says, whether you think you can or you think you can't, you are right. Whether you think you can or you can't, you are. Ukiamua kwamba hauwezi, basi hauwezi. Ukifikiri kwamba unaweza, basi unaweza. Kwa hivyo mafikira yako ni kila kitu. Hata kuja hapa kanisa leo ni mafikira yenu iliwaleta hapa. Amen? It's your thinking that made you come here this morning. Number 3, kwa nini Mungu angetaka sana tubadilishe mafikira yetu? So that because we are new creation. Nilisema pale mwanzo kwamba sisi tumekufa katika mambo ya dunia hii na tumefufuliwa. Na kama uko hapa na umebatizwa ama wewe ni Mkristo, then you are dead to the life of this world and you are resurrected with Christ. Na Paulo anasema, since you have been raised with Christ, then set your mind on things above. At what time do you say amen? Kwa hivyo ni vyema tuwe na upya wa mafikira, ni kwa sababu sisi wenyewe tumekwisha kufa na Kristo na tukafufuliwa. Bwana asifiwe sana. Na sio rahisi. Mtu ambaye amekufa amekufa. Sijui mtu anafukanga saa ngapi. Hello? If you are dead in this life, you are alive with Christ. Praise the Lord. Then number four, sorry. Mungu angetaka tuwe na a liberation of our mind for us to know his will. Kuna wimbo tulikuwa naimba nikikua, kuri na mitano mĩingĩ ya andũ na ya shaitani, na ũrĩa wago tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wa gũtuonania na Ngai. There are many, many pressures around us. Kila mtu ambaye ako hapa, kuna sauti zinakuita. Kuna sauti ya watu ambao wanaongelesha mafikira yako. Basi kuweza kujua sauti ya Mungu ni lazima mafikira yako ibadilike na ikuwe renewed. Amen. So, because one thing I've learned in life, sisi hufikiria kwamba mafikira ya Mungu ni ya shida. Nikija hospitali niseme na uko mgonjwa, may the will of God be done. Ngai nianeana, nianeana agakue. We always think that the will of God is worse or bad. But that's not the reality. Kwa hivyo tunapojua mafikira ya Mungu inakusaidia katika maisha yako. Amen. So young people who are here ambao wanatafuta njia ya your profession in life, you want to know what career you want to pursue, You have to have a different way of thinking. Sababu ukienda shule na mafikira ya ile course ambayo italeta pesa, ile course ambayo iko na heshima, basi hausemi ile course ambayo Mungu amekupangia katika maisha yako kuwa. So for you to know that, you need a liberation of your mind. Amen. Wale wanaotafuta watu wa kuwaoa, sababu wako hapa, there has to be a renewal of your mind ili uweze kujua upendo wa Mungu kuhusu ndoa yangu ni nini baadaye. Mungu akufunulie na ako na uwezo huo, ni vile sisi mafikira yetu already iko decided. And you know God is a gentleman. Amen. Hawezi kukusukuma akutoe mahali huko unless you surrender. Tutakuja baadaye katika maneno hayo. Amen. Therefore, what does it then mean to be liberated in our minds? Inamaanisha nini basi sisi kubadilishwa ama kuwekwa huru mafikira yetu? One is having, ni kufunguka roho, mafikira yetu yaweze kufikiria tofauti. Having an open mind, and there is a saying that goes that mind is a parachute. It works well when open. Hamjasikia hiyo? Mind is works well when. Nikifunga mafikira yangu leo niseme tu ni hivi. Kama jana nilikutana na mtu ambaye anataka kunisaidia nitoke kutumia petroli nitumie gas kwa gari yangu, lakini lazima angenionyesha mambo machache, sababu mafikira yangu toka nizaliwe najua gari natembeanga na nini? Na petroli. Na petroli 222 na gas ni 90 shillings kwetu. Sasa lazima ningemuita anionyeshe la koimaga athiaga. He was trying to change my mind from the traditional thinking of petrol. Alijaribu kuniweka another mind, sababu mimi nasumbuka na kutoka nyumbani kuja hapa. Amen. I travel 45 kilometers, 45 back, 90 kilometers every day. I'm wasting out of fuel. Kwa hivyo ananiambia, man, you can change your thinking. Amen. But when I told my wife, aliniambia, hey, hiyo ni gasi. Ĩngĩtuthũka. You see now her mind is about the cooking gas at home. My mind is that things can happen. Are you together? So nitahitaji mtu anisaidie anifungue mafikira yangu nione mambo tofauti, kwamba hata petroli inaweza burst. Hamjasikia hiyo? Amen? So open mind. Na ni ngumu sana kutoa mtu mafikira. Let me go back to the practical thing. Kanisa hii tukiingia pale saa 3 ilikuwa na a quarter of you pale. Sababu wengi wenyu mind zenyu ni saa 4 na nusu, na kuwatoa hapo ni kitu ngumu. Ni hata na tuli announce pale. Washashi hapa ali announce ibada ni ya saa ngapi? Na kwa wao mlitumiwa kwa kitu. Hiyo ni bure. Hata tukirudia, until your mind is open. Are we together? Kwa hivyo Paulo anataka fikira zetu zifunguke, ziweze kuona mambo tofauti tofauti. Vile ambavyo umefanya mambo miaka hii yote ibadilishwe. Because sometimes our thinking retards us. You have to make your mind flexible to think differently. Are we together? Let me give an example of Ol Kalou. Semeni amen. Ol Kalou has changed our mind as Kenyans. Because all our politicians wanafikiria kwamba ni pesa inanunua watu. Lakini watu wa Kenya wameanza kujua kwamba tunaweza kula pesa yako na hutapata kula. Are we together? So all the politicians who are thieves have now to think differently. Hamjasikia? Are we together? That is how minds are changed. Kwa hivyo Paulo anataka tuwe na mafikira tofauti. We don't become traditional. Tusiwe na mafikira ile ambayo tumezoea, kwa sababu Mungu anafanya jambo jipya. Amen. Number 2, Mungu angetaka tuwe na mafikira mpya kwa sababu mara nyingi we are double-minded people. Let me say this. Tunapokuwa na njia panda, hiyo ndio Kiswahili. Njia panda ni njia mbili.
Hiyo. Kichwa yako inafikiria ina double way. Mguu yako iko hapa na ile ingine iko pale. Ni ngumu sana kupokea chochote katika dunia hii. Nilikuwa napewa story na ya fisi ambaye hakuweza ku differentiate kama hiyo mnuko wa nyama go hii njia ama hii njia. Akaamua ataenda njia zo, akikuta nyama huku akule, akuta huku akule. Basi akaanza kwenda maandanga, maandanga, akaenda, akaenda. Mwishowe akapasuka. Because double-mindedness never helps you to grow. Are we together? And there is nothing good as decisiveness. And for you to be decisive, you have to work on your mind. Can I hear an amen? Kuwa na discipline ya focus. Kwamba haya ndiyo mambo ambayo unataka katika maisha. Nurturing your mind from doubting. Are we together? Sababu double-mindedness inafanya Wakristo wakule hapa na wakule pale, kwa sababu hawana fikira kwamba Mungu ako na uwezo wa kuwapatia ile kitu ambao wanahitaji. You know, one of the most difficult verses the Bible says that God has already given you all that you need for life and godliness through your knowledge of Him. Amen? But your mind has to be set on that. Amen? Kukosa kuwa mind wanderer. You know, mind wanderer ni wale wanakaanga wakiwa pale wanasema, mtu gotoria kigwa ya kurumana. You know, there are people who think they are mind wanderers. Hawezi, mafikira yao haiwezi rudi mahali pamoja, and that wandering of mind haikusaidii kufikiria vizuri. Ukitoka kwa nyumba na nikianguka na hii gari, so what? Si ni kukufa tu? Kwani kuna kitu kingine si ni kukufa? Na kama utakufa si utatibiwa uende nyumbani? Hello? Once you set your mind without, mafikira yako isiende hapa na kule, uweze kuitizamia, inakusaidia katika maisha. Amen? Number 3, Mungu angetaka liberation of our mind tuwe na ability ya kufikiria positively. Being optimistic. Sababu the more negative you think, the more negative energy you have. And let me say this, negative energy has more electrical power than positive energy. So you have to train your mind to be positive. Amen. Hata katika nchi hii yetu, we train our mind to be positive, kwamba kuna uwezekano Ruto arudi, lakini akirudi ni miaka ngapi? 5. Na Moi alikaa miaka 24 na hatukukufa wote. That is right thinking. Are we together? Hata akirudi miaka ngapi? That is what you call positive thinking. Because there is a possibility atarudi, lakini hata akirudi kwani ataishi hapa? That is what you call positive thinking. Lakini ukiwa umesema, woi Ngai acoka twekĩra kabutura gũkũ, so what? Hiyo ni mafikira negative. Haisaidii wewe, inakuua. The thoughts that God has for you are thoughts of good, not for evil, to give you a future and a hope. So hiyo safari unaenda sio ya kiungu. Ayayaya. Amen. Number 4, Mungu angetaka tubadilishe mafikira yetu so that tuondoe the low or high way of looking at ourselves. Can I hear an amen? Sababu ukifikiria juu sana unajidanganya. Ukijifikiria chini sana unajichukia. So ability ya mimi na wewe kuweza kuwa mtu wa wastani, it's not easy, but it is possible. Can I hear an amen? Usiishi maisha ya kuona kama wewe si mtu wa maana, na pia usikue kule juu sana ukifikiria wewe ni wa maana sana, ati kama haukuji Ruaka hakuna watu. Oi, ndotera wone. Tera. Tutakuja, ibada itaendelea, tutoe pesa na tupate ya kujenga michoo ama nini mnajenga, na tuendelee, tuje tena tununue ile shamba. Amen. So don't think that too highly of yourself, that I am Ruaka and Ruaka is me. Oi, oi, that I am the family of Kamau and the family of Kamau is me. Hamjaona wanaume wanakufa, mama hata anajenga nyumba ya ghorofa na alikuwa anakaa ya mabati. That means that man was the problem. Are we together? So this thinking of yourself so highly Wachana nayo. Ay, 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 ay. Amen. Sababu inakuharibia mafikira ya vile ambavyo unafaa kuishi vizuri. Amen. Then number 5, Mungu angetaka mafikira yetu yabadilishwe ili tuweze kujiachilia kwake. Listen to what we read in the book of Romans chapter 12. Na tulisomewa hapa that do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you are able to test and approve what God will is. You cannot do this unless you surrender. Let me say this. Kwamba kuweza kujiachilia kwa Mungu is a level of maturity. Ay, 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 ay. Kusema kwamba hii jamii yangu iko katika mkono wa Mungu, maisha yangu iko katika mkono wa Mungu, nchi hii iko katika mkono wa Mungu. That surrendering to God is a level of your maturity in your thinking. Because Yesu anasema kwa kufikiria sana na kusumbuka sana hauwezi ongeza hata nywele moja. Ay, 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 ay. Actually, Christ says that that thinking is for the heathen. Do not let your heart be troubled. Amen. Kutrouble mafikira yako bila kusurrender kwa Mungu ni kusema kwamba unashindwa utakula nini kesho, na wewe hauna nguvu hiyo, sababu hata kula kwenyewe iko kwa mkono wa Mungu. Amen. Juzi mkubwa akiongea, hata kama sijui nini, sikia tu hino. I didn't hear anything else apart from Professor Nyang' Nyong'o na hino na China na nini. So lakini kuongea iko na nini? Na nguvu, especially conviction. So kama mtu alikwambia huyu we bwana yako ametoka wapi? Umeolewa wapi? Nyahururu, na kwenyu ni wapi? Thogoto. Huyu mama hapa kuna mtu alimwambia anampenda, akampeleka Nyahururu. Can you imagine? Nini nifanya aende Nyahururu? Maneno, mistari. Mistari tu, mistari tu, mdomo. Kama mdomo ya mwanaume inaweza toa mtu hapa Thogoto impeleke Nyahururu akaishi huko, then word has power. Can I hear an amen? How much more then the word of God? Unapokuwa mwanafunzi wa neno la Mungu, hiyo neno iko na nguvu ya kubadilisha vile unavyofikiria. Ayaya. Are we together? Kwa sababu any word that is spoken influences you. Na nilisema pale mwanzo, hawa watu wanafanya campaign, wanataka kuinfluence our thinking, sio? Exactly, their word. That's why they keep talking every day, every day. So the word of God is living and active, sharper than any double-edged sword, able to penetrate. Unajua mimi usikia mtu akisema anjikirie kiugo ndaigua gĩatonya o ngoro thĩinĩ, ciugo igĩrĩ anumire nacio, na mũndũ agaikara ciumia igĩrĩ e mũrwaru nĩ ũndũ wa ciugo aikirio cigana. Now listen, the word of God is living and active, sharper than any double-edged, is able to penetrate in a bone and marrow. Woo. Hapa nani yako na uwezo hapa ya gutigithukania, you know? Bone na marrow. Hakuna. But the word of God has that power. Amen. So the one way of substituting your thoughts is by using the word of God. Amen. Kuijua. It is what we call the replacement theory, the replacement system. Kwamba nilikuwa naongea mambo machafu hapa mbeleni, sasa nimeokolewa na Yesu, nitaanza kuongea mambo ambayo ni ya kiungu. You can only do that if your mind is full of the word of God. No wonder the Bible says, let the word of God richly dwell in your hearts, that you may speak to each other spiritual songs, and you may speak in psalms and hymns. Amen? Because we said here, garbage in, garbage out. And by the way, in this life, There is no sleep of the tongue. Hamjasikia? In this life there is no exactly. It is only the sleep of the heart. It is what is in the heart that comes out without you knowing. So what is important is what you feel your heart is. And your heart is not this. Your heart is this. Because the mind is a seat of will. If I annoy my wife, and I do at times, the things she speaks when she is annoyed tells me what I have been feeding her with. And I have to be surprised. Or what she has fed herself with. Because, na hapa kuna watu wameolewa na walevi. Mnajua walevi? Wako a few katika hii kanisa. Sio wengi, lakini wako. Na ukisikia mtu akisema nimeenda kulewa, nikuje. Anakuja kama amelewa, ananena maneno, unastuka. Kesho anakuambia nilikuwa mlevi. Ulevi inasaidia mtu kutoa ile kitu kwa roho. Ulevi ni kama hasira. Halo? Ulevi ni kama nini? So hayo mambo alisema akiwa mlevi, ati siku moja ataua mtu. Please no. Chukua virago vyako and run for your life. Because that man means that, or that woman. By the way, where am I thinking is men who are drinking? These days, women are drinking more than men in this country. That is the reality. You know that women drink at home. And they also take drink from wines and spirits. Unajua, hawaendi bar sababu ya class ya kanisa. You know class ya kanisa, utaonekana pale ukikunywa. So they order. Nasikia these days even beer is dropped. Hello? Kuna free delivery. So there's vice versa. So what do you need to do then? Work on what you feed your mind. Can I hear an amen? Because ukijaza kichwa yako neno, even when you are angry, you say, bless the Lord, O my soul, that you gave me such a good wife. Say hallelujah. No, unakuwa ni ngoma yana kudahirwo haha. Then huyo mtu mafikira yake imejaa ngoma. And you can already see as our politicians talk, you can already see what is in their minds, isn't it? Exactly. Number two, unaweza kuliberate mafikira yako through dependence on the Holy Spirit. Why am I saying that? Sababu ni vigumu sana wewe na mimi, kwanza nimesimama hapa mkiniona mimi, kuongea mambo sababu I am capable of anything. Oi. I am capable of? Ni Roho tu Mtakatifu ananishikanga tu ananiambia, John Calvin, remember you are saved. You are not just saved, you are a pastor. You are a husband. You are grown up. The Holy Spirit tells me that. Na ananisaidia. Kwa hivyo, the more you surrender to the Holy Spirit, the more ana influence vile unafikiria. Can I hear an amen? Kwa sababu tukirely na nguvu yetu sisi wenyewe hatuwezi. No wonder in the morning unaamka unaambia Roho Mtakatifu, nimeamka naenda kazi. Na mahali mimi naenda najua nani nakuta huko. Na atanichokoza, lakini Roho Mtakatifu nisaidie. Kanua gaka ugateithia gutumia. Amen. And that happens. Then of course, this we already talked about it, what you feed your mind with. Can I hear an amen? Because the more time you spend with people who feed you with negative mind, the more you become negative. I had a friend of mine, a young boy, walikuwa wanaishi mahali padogo sana. You know, mahali padogo ni mahali ambapo nitaeleza aje namna gani sasa. Just like a small house that had many people around them. And when that boy would come to our home, unaona haya mambo anafanya sio mzuri. Alafu wakahama hapo wakaenda Ukambani. And the boy came to visit me and I was like, guy, huu ni yule mtoto. Meaning that ile environment alikuwa nayo wakati huo na ile iko pale ni tofauti. No wonder mahali unapolelea mtoto ina maana sana. Hata ile shule unapeleka mtoto. Hello? Hata mahali ambapo unampeleka unaenda salon.
Hata mahali ambapo unaenda gym, hiyo environment ambayo uko kwayo inakusaidia vile unavyofikiria. Wale wanaume mnakaa na wao na wanawake mnaokaa na wao wanakusaidia in making your mind. Can I hear an amen? Because the Bible says, as iron sharpens iron, the countenance of one man sharpens the other. Kwamba kama vile chuma inavyonoa ile ingine, mafikira ya mtu hunoa yale ule mwingine. Hivyo ni kumaanisha kwamba the company you keep helps you in your thinking style. Amen? So wengine wetu hapa tutaamua kama ile company tuko nayo iko na maana, kama utaendelea nayo, sababu it influences your thing. Ukikaa na watu ambao wanaamini kwamba wanawake ni bure, utakuwa namna hiyo. Ukikaa na watu ambao wanaamini kwamba wanaume ni simba, ni hiti, you know? Najua kuna watu wanaamini hivyo. Arume ni hiti, ni tung'auro, you know those statements. Ukikaa na watu wako namna hiyo, it changes your way of thinking. So ni vizuri kuangalia nani mnakaa naye. Yes, and by the way, show me your friends and I'll show you your thinking pattern. Amen? Your thinking pattern. So sometimes you can better even be alone. Na usikize nyimbo ya kiroho. Amen? Then number 4, and this should be the last one, is you liberate your mind by training your mind to think differently. Semeni amen. And how do you train your mind? Unaweza funza mafikira yako namna gani? By sitting down and taking stock of your thoughts from morning until now. Hello? Mahali nilielewa kulikuwa na familia neighbor wanapenda kuomba kila kitu. Unajua kuomba kila kitu? Makahoya shube, makahoya shukari, makahoya mukwa, you know? So one time they would come, arahoya mukwa akiroraga haria tuigaga. Sababu anajua tutamnyima tu. Hii tukisema haiko anasema uria mukwa we haria, you know? So you have to train taking stock of your thoughts. I know it is not easy, lakini ukishindwa kabisa, try to write your thoughts down. It's called journaling. Just journal what you are thinking. Especially young people who are here. Have a journal and please keep it under key and lock. Amen? Ili mtu asione mafikira yako, eh? Because that is what we can get to know what you are thinking. Hello? Ama fuata your chats. Unajua chats? How you chat. Fuata the things you like seeing. And also watch, check what prompts you. Because in the AI world, simu iko na nguvu ya kushika mafikira yangu. Like now nimekuwa nikitaka kununua an office table. An office table. Na kila nikienda kwa online, I see watu wa furniture waki pop up. Popping up. Popping up. Because AI creates you. It creates who? You. That is why if you are wewe ni mtu wa porn, utaona ziki pop up. So if your thinking is porn, already the AI knows you are thinking you are a pornographic man or a woman. Anytime you go online, pop-ups, pop-ups, pop-ups. Kama AI inajua vile unafikiria, wewe unaweza kwenda uangalie your browsing history, what pops up. Na hayo mambo ambayo ina pop up katika when you are online is actually what you are thinking. Mnaamini? Kaeni bila kuamini. But that's the truth. Because thinking is verbalized. And in your phone, there is an element of hearing. That is why watu wanunua kabambe. Especially ukiwa mtu kama mimi ambaye anafuatwa na serikali. Nafaa kuwa na kabambe. Amen? Sababu kabambe huwezi jua mahali niko. Lakini hii ya Android, woi. Siku hizi hata hauhitaji kwenda kwa polisi. Hello? You just need to say track John Calvin. Ako Ruaka sasa.
Sasa mnashindwa. Si ulisikia Mungu akisema tunajua mahali umelala na umelala na nani? Ulisikia akisema hivyo? Mahali unalala umelala na? It's because of our phone system. So AI is very high. So kama huwezi ku track your thinking, then track your semeni pop-ups. Amen? Whatever comes up is how you think. And that can help you change your way of thinking. Can I hear an amen? How you talk. Sometimes ni vizuri kuuliza watu mimi niko namna gani. I know ni kama kupatia mtu fimbo akupige, lakini hata Yesu alifanya hivyo. Aliuliza wanafunzi wake, who do people say I am? Si ndio? Kama Yesu aliuliza, hakuwa threatened. I should ask my wife and my children, who am I? Because they know. By the way, for me to preach here and that woman to say amen is about the grace of God. Ni grace tu. Naweza hubiri hapa na nguvu, anasema mahenie tu, mahenie. Mahenie. Kani muhenagi oi. You know? Because I live a double life. I'm a preacher here, but ruthless at home. Henio itu, henio itu. Lakini ukisikia akisema amen, naambiaga mtu na nikija kanisa anyamaze, naambiaga Mungu baadaye anisaidie. Amen. Why? Because ukiuliza watu vile uko, many people are very honest. There are few who are not. Hata hapa nikiwa pale mwambia asante kwa kutuhubiria. Very few people will tell me, Pastor, you spoke nonsense. Ulitudanganya kwa pulpit. Very few. There are few people who have that courage. Na wako hapa, hata hawa wazee wa kanisa, there is one or two who are very courageous. Hawa wengine wote ni mwathani arogocwo Ngai akũrathime mũtungatĩri. Lakini there is one or two aniambiaga rĩu nĩ atĩa ũkugaga hau. You know? So you need to talk to someone who can openly speak to you the truth of how you think and who you are. That way, you track your thinking. Can I hear an amen? Now, you need to form a thinking pattern. Ambia mwenzako hivyo. Na thinking pattern iko katika our call to worship message ile isomo hapa. Mlisikia? Okay, only a quarter of you are here. It was Philippians 4 verses 8. Na ilisema, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, whatever is excellent, whatever is praiseworthy, think about these things. Ukitaka kuform a pattern of thinking, before you think, ask yourself, am I thinking about what is right? What is true? Okay, niseme na Kiswahili, samahani. Ule anasema ni ya ukweli. Am I thinking right? Ile mambo nafikiria ni ya heshima. If someone opens your mind, aone vile unafikiria, anaweza kukuambia wewe ni mheshimiwa. Hamjasikia hiyo? Mambo ya haki, yale unafikiria ni mambo ya haki. Unayofikiria ni mambo safi. When you think, you look at a woman and you undress her when she is standing. Hiyo kwa mafikiria, you know sometimes men see women vertical, they think of them horizontal. Hamjashika hiyo. Is that mind clean? That's the thing I'm asking. Hiyo mambo inapendeza. Watu wakisikia watakupigia makofi. Oh, thank you for thinking right. Hiyo mafikira inafurahisha. Hiyo mafikira iko na sifa njema. Philippians? Philippians? So right now, what you are thinking, is it out of those 10 things? Ili kama haiko hii, unaiacha. Ay, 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 ay. Amen. Wakati unafikiria kuua mtu, kuharibu mtu, kumchukia mtu, kumtukana mtu, hayo mambo ukilinganisha na Philippians 4:8, is that the pattern you want in life? Once you create a pattern of thinking, you are sorted. Amen. You are sorted. Before we came here, we were reasoning with the elders. Pale, tukiulizana kama mtatoka nje, muokote pesa mlete, na tukaagana kwamba mtatoka nje. Amen. Kwamba after hii mtaenda muokote pesa. Amen.
Mulete. Amen? Mtaenda pale nje. Tukaagana kwamba after this nyote kwa district muokote sababu mko na shida ya kuokota on your own. Hello? Is a level of immaturity. Kwamba lazima uende uwekwe psych. Hello? Na elder na treasurer akuweke psych, aikwambia utabarikiwa kutoka mbinguni. Muweke hiyo pesa pamoja mlete ha? Na mkileta hapa niinue mikono niwabariki. Is a level of immaturity. You need to bring your tithe here faithfully without anyone noticing, without anyone asking you. It's a level of thinking. Are we together? Mnanielewa? It's a level of, but because of your level, mtatoka. Amen? Mtatoka mwende district yenu, muokote pesa mtuletee wapi? Hapa. It's a good thing. It's simply a waste of time because of your level. Of your level. But once your mind is created differently, that all you have in this life belongs to God, you have no difficulties in giving God what you need to give him from your heart. It's all about your... Na sikatai muende, msikatae kwenda by endeni after hii. Alafu mkumbuke mkienda kuna Holy Communion. Hii ni kitu moja nimewawekea baada ya mguru mkirudi. So msiende nyumbani. But we need to change that thinking. Are we together? So that you can honorably give your tithe hata ukiwa Nyeri kwa mama yako. Na ulienda Gishagi. Unaituma huko wapi? It is simply a way of thinking. What am I saying to us? As a man thinketh, so he is. Amen. Ukifikiria wewe ni poor, wewe ni fukara, wewe ni nini? Ukifikiria wewe ni tajiri kama mimi, ni ndirĩ kĩndũ, no ndĩ mũndũ mũtongu mũno mũno, na my mind is just rich, not rich, wealthy. Hallelujah. You know there's a difference between riches and people who are wealthy, money works for them. People who are rich work for money. Guys kule kwa bunge na huko State House, they are rich. They are not wealthy. Because someone who is wealthy does not steal anyone money. Their money works for them. Can I hear an amen? So if you have a mind of I'm wealthy, it changes the way you think. Amen? Let me say this. Liberation of your mind is a journey. It's a journey. It's not just one day. Inaenda pole pole, pole pole. Na utakuta in the next few days, the way you are thinking itaanza kubadilika. It's a journey. So don't condemn yourself. Don't hate yourself. Even ukitoka hapa uone mama, uone ngai, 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 ngai. Oh, no wako mwathani. Atona huko kanitha ona ndiye ndamuona. Don't worry. It is allowed. But as you continue to think differently, you change your way of looking at women and men. Ni mũranjigua? I have finished the preaching. Amen? Amen. Sasa nataka niwaombee. Niwaombee ama mjiombee? Hebu jiombeeni. Twende mbele za Bwana, umwambie vile umesikia about your mind. Just whisper a prayer to God. Then I'm going to just finish together with you. Tuende mbele za Bwana tumuulize anene nasi. Amenena nasi, tumuulize ungetaka nifanye nini mwa Bwana. Just whisper a prayer before the Lord. Yuko hapa? Anakupenda, ananipenda. Angetaka tuwe na mafikira tofauti. He would want to liberate our thinking. Baba wetu na Mungu wetu, wewe mwenyewe ndiye uliyetuumba na mafikira yetu. Mafikira haya huenda njia zingine. Na wakati mwingine sisi tunakuwa condemned na tunakuwa guilty sababu ya vile ambavyo tunavyofikiria. Lakini Bwana, sababu ya neema yako, sababu ya wema wako Bwana, tunakuomba utusamehe mafikira mabaya na utupatie mafikira mpya ya watu ambao wako renew ndani yako. Mafikira haya yanafikiria wengine vibaya, Yanatusi wengine kwa roho. Baba, tusamehe, tunakuomba, na utupatie Bwana mafikira mapya itakao tuongoza kwa njia ambazo wewe unapenda. So Lord, may you renew our mind. May you transform our mind into you, O Lord. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na sasa wapendwa katika Bwana, ninawakabidhi kwa Mungu ambaye angependa akili zote na mafikira yetu yote yamwangalie. Bwana awabariki na kuwahifadhi. Na baraka za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi. Na amani ya Mungu ipitao akili zote iwazidishie wema huo. Enendeni kwa imani hiyo na kwa nguvu hiyo hivi sasa na hata milele. Amen.